Bwana, tumeona sasa bado kuna swala zito ndo ndani ya klabu ya Yanga, nafasi za ajira, lakini Watanzania na wapenzi wa mpira wanasubiri kuona, hasa wa Yanga, kuona nani atakuwa afisa habari, mkuu wa idara ya habari ndani ya klabu ya Yanga. Watu wa Yanga wanataka kupata afisa habari. Wewe ni mwandishi wa habari, sijui kama umeomba, lakini ukitazama kwa taswira hili jambo linavyoendeka, mwezi wa pili tunaenda huu, mwezi unaisha, na mtandaoni kumekuwa na mavuguvugu, kuna harakati zinafanyika kabisa. Anatajwa Privadinho, anatajwa ALLY Kamwe, anatajwa Dominic Salamba, anatajwa Twalibu Muha, anatajwa SALEH Jembe, anatajwa watu wengi huku.
Mimi siwezi kutajwa. Mimi siwezi kutajwa afisa habari Simba, siwezi kutajwa afisa habari Yanga, na kiuhaki kabisa mimi nimevuka. Nimevuka. Mimi siwezi kuwa afisa habari wa Yanga au siwezi kuwa afisa habari. Sio kama naidharau hiyo kazi, lakini sioni kama naweza kuisema, kwa sababu mimi kwanza sipendi kusemea, napenda kujisemea. Napenda kutoa maoni yangu na napenda kuwa huru. Ndio maana unaona hata watu nikiwaambia wakikasirika na sijali, na kesho nasema tena. Kuwa msemaji wa klabu hilo halitatokea na Mungu anisaidie lisitokee. Lakini nimesikia umewataja watu baadhi.
Wengi wanatajwa
Ukiniambia pale nimchague katika wale, katika wote niliowasikia, Jimmy Kindoki sio level kwa msemaji wa Yanga.
hadi Jimmy Kindoki katajwa hapo.
Sidhani, kwa sababu Jimmy Kindoki amekuwa kati ya wale makomando wa kipindi kile wanapiga kelele nyingi mitandaoni. Sasa kama watakuwa na hapa kwa sababu, lakini mimi ukiniambia pale ningekuwa nataka kumchagua mtu, basi ALLY Kamwe ingekuwa ni mtu bora sana.
Kwa nini ALLY Kamwe?
ALLY Kamwe amelelewa, unajua sisi watu tuliolelewa kwenye magazeti. ALLY Kamwe amelelewa Habari Corporation, nimewahi kuwa, amekuwa chini yangu kwa muda mfupi kidogo, lakini ni kijana namuona anajitambua, na anaweza kuzungumza, anaweza kuelewa, ana huo uwezo. Sijajua sasa kama amegombea, maana usio ukasema sasa amejitokeza kuomba, unaweza kuona mpendekeza, lakini umesema Privadinho bado ni mchanga sana.
Yanga kubwa,
Privadinho bado Yanga ni kubwa sana, msichukulie kwa urahisi hivyo. Kukaa pale ukawa unaizungumzia Yanga sio kazi ndogo. Hata Ali mwenyewe anakwenda anakomaa, lakini kwa level yake alifikia Ali, nafikiri ukalinganisha na Privadinho. Inizungumzia hao wengine, haya ni maoni yangu. Yanga wao wataamua kuchagua wenyewe. Kusema Kindoki labda kwa sababu anaweza kana urafiki na kiongozi pale wampe, lakini kwa maana ya level kama msemaji wa Yanga bado. Mtaja mwingine nani?
Twalibu Muha, Dominic Salamba,
Twalibumua sijamuonaga kwenye uzungumzaji. Mua kidogo yeye ana uzoefu, lakini kwenye swala la uzungumzaji sijawahi kumuona, kwa hiyo siwezi nikamsemea. Umemsemea Salamba.
Musa Mwakisu,
Salamba sijui Mwakisu. Mimi naona sijui. Naona watu wengine hata ukiniambia hawa sioni. Mimi ungeniambia peke yangu ningesema chaguo langu ALLY Kamwe. Katika hao kama nataka kuzungumza mtu azungumze akiwa msemaji ametulia, anaweza. Kama leo unaona Yanga walivyomchukua meneja amekuwa Harrison.
Harrison.
Unasema yes, kwa level ile ya vijana na wale vijana ambao wafanya kazi, Harrison anastahili kuwa meneja wa Yanga, na naamini kwa sababu Hafidhi hajaondoka pale atapata uzoefu vizuri. Kwa Yanga ni kubwa, sio rahisi tu mtu yoyote anaweza kaingia, kwa sababu yeye na page ya Instagram anaweza kuandika, au alikuwa anatukana watu kwa sababu anaisaidia Yanga, basi anaweza kapewa pale, na nafikiri sio sawa sawa. Kwa hiyo katika wale waliogombea mimi nimewasikia wote. Ni kwa kwangu mimi nikaangalia sema labda ALLY Kamwe, lakini Yanga ndio wataamua wao wenyewe. Haya ni maoni. Na ambacho tutawashauri Yanga, wa afisa habari ni muhimu sana.
Kabisa.
Hawahitaji kuendelea kusubiri kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Kwa huu ni wakati wa kumleta, kwa sababu Yanga inatakiwa isemewe. Kwa tunamuona anasema president, anasema nani, wakati mwingine sio sawa sawa. Yanga inahitaji kuwa na mtu sahihi wa kuisemea, na wakati huu ndio anatakiwa aanze kuifanya hiyo kazi yake.
Maana wana dabi.
Wamekaa, wamedelay muda mrefu sana, kuna vitu fulani wanavikosa kupitia kwa afisa habari. Kwa hiyo wangemchagua afisa habari wanayemtaka wao, wanayemuona wao ana vigezo, ili aanze kuifanya kazi yake kwa ajili ya kuwasiliana kati ya uongozi na wanayanga, kwa sababu afisa habari ndio anakuwa daraja.
Hili sio la Simba, sio la Yanga Jembe, lakini wewe ni mkubwa. Kumekuwa kama na kurushiana maneno sana kwa wachambuzi wa michezo kwa mitandao ya kijamii. Wewe unasema nini kama kaka? Maana huyo hao wanakutana huku, mara mpaka watu wanaitana mpaka machawa nini.
Wanarushiana maneno ya nini? Yani sijajua. Unajua watu wengine vitu vingine mimi sivisomi, nikiviona havina maana sana naviruka.
Inaonekana kama kuna kupigana vita hivi, hao wanasimama upande huu, wanasimama upande huu.
Labda wanamgonga, kama wanagombana labda wanamgongana wa maslahi.
Ndio humo humo.
Kwa sababu gani? Mimi kwa kifupi, si mfano kama mimi sigombani na mtu yoyote. Sijui, sijasikia mtu kagombana na mimi.
Kwa maana ya unazungumzia wachambuzi au na waandishi wa habari, si ndio?
Yaani imekuwa tafrani.
Hakuna, mimi sijamsikia mtu kanisema wala sijamsema mtu yoyote, lakini mimi ungeniambia niwape mawazo ni kwamba hakuna sababu ya kugombana, badala yake inatakiwa kuungana. Na wakati mwingine ukiona kama mwenzako amekosea unaweza ukamwambia. Kama unataka kumface mwambie, lakini kama unataka kumtaja pia mwenzako kwenye vyombo vya habari sio sawa sawa, kwa sababu naye mwisho atareact. Akireact mtaanza kutukanana, mwisho watu watawaangalia watasema watu wote ni wapuuzi. Lakini kama unaona unataka kumsema kwa bila kumtaja kama group, mfano kama mimi sasa hivi nasema kwa group, kama kweli kama kuna waandishi au kama kuna wachambuzi wameamua kuwa machawa wa watu, basi waache mara moja wafanye kazi yao, kwa sababu wanaudhalilisha uandishi, wanajidhalilisha wao. Na mimi niwakumbushe kitu kimoja, fedha ya mpira ni ya hovyo sana. Fedha ya mpira, mtu akikupa mtu wa mpirani fedha, baada ya muda atasema ah, Jembe nilimpa, mbona nilimpa 500,000?
Kweli.
Atakutangaza kwa watu, kesho na kesho kutwa watu watajua, utashangaa walichanunulia macho matatu haya.
Nilipa macho matatu.
Mimi na kwangu ya hata mmoja hana atajaye kununulia.
Sasa kazi katoka Mbeya, katoka Mwanza huyu.
Sawa bana, hii hapa 13 hamna hata mtu kaninunulia.
Mnyama.
Na nilikuwa na 12 nimeingia na 13 sijanunuliwa. Kwani wengine wanashindwa kununua? Wanaweza kununua. Ni kupata uvumilivu, kama una fedha yako na hifadhi mpaka utakapopata. Wakati umekosa hauna macho matatu, sio lazima uwe na macho matatu. Bado unaendelea kuwa Saleh Jembe bila macho matatu. Ukipata unanunua, na macho matatu bado haikubadilishi kitu sana. Inabaki kama sehemu ya nafsi yako. Sasa sikununulie mtu macho matatu afu baadaye akaanza kukudhalilisha. Kwa hiyo kama wapo kweli wanafanya hivyo, waache, ili tuweze kutengeneza tasnia ambayo ni strong. Unajua wakati mwingine kuna vitu vya kutungwa, lakini kuna vitu vingine vile vya ukweli ambao nasema lisemwalo lipo, kama halipo laje. Kwa hiyo mimi naweza nikawaambia kwa ujumla hivyo, lakini hii ya kusemana kwa majina kwa sisi waandishi, kuanza kumsema mtu kwenye majina na kumsema vibaya au kwenye vyombo vya habari, kwangu mimi naona kama sio mambo mazuri. Wajaribu kutulia, na ikiwezekana, mimi mfano nikiona amekosea Oscar ni mdogo wangu, nainua simu nampigia na atanisikiliza. Kuna mtu nyinyi mnamuona mkorofi sana, lakini mimi kukiwa kuna kitu nikimpigia tunazungumza, tunaelewana. Jemedari Saidi bana, Jemedari, na wewe mbona umesema hivi? Tunajadiliana, tunacheka, tunaenda mpaka bana, hapa sio sawa kweli. Na akisikia kitu atanipigia, tutazungumza. Nikimsikia sijui bana amekosea, sijui huruma yeye bana, vipi huruma, sababu unaanza kuwa mkali sana.
Huruma.
Bro na wewe bana hapa sio, na tunaongea vizuri tu, lakini huwezi kusikia mimi nashambuliana na mtu.
Kimsikia Manara kakosea
Edo Kumwembe alikuwa hapa juzi, Alikuja.
hapa juzi.
Edo Kumwembe ni ndugu yangu, rafiki yangu, tumekaa naye muda mrefu, na katika vitu tulijadili na Edo mojawapo ilikuwa ni hiyo kwamba sisi tumepita kwenye magazeti, tulikuwa tuna ugumu ule, unajua unafundishwa, unafokewa, unaelekezwa na wanakuambia wale watu wazima, na huwezi, huna cha kufanya. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi tumepita kwa ethics, tunaelewa maana yake nini.
Adi.
Kwa hiyo tumejadili na katika tunajadili na Edo ilikuwa ni hicho kwamba bwana, maadili sasa hivi yanapotea bwana, afu vijana ni wagumu kuwaeleza. Ukimweleza tu kijana anaibuka na neno leo mnasema wivu. Wivu tu hawa jamaa wivu. Sasa tumejadili vitu vingi sana hapa, tena ilikuwa mazungumzo mazuri sana ambayo naweza kusema yalikuwa yana afya kwa sisi wenyewe na tumejadili. Kwa hiyo mimi nikisikia Edo amekosea leo siwezi kumwekea Edo unajidai si kampigia Edo, hey, vipi? Si nitamtania, najua anaweza kumtania mimi, tutajadiliana na yeye anaweza kafanya hivyo kwangu, ambao mimi nafikiri na mambo mazuri zaidi. Wanaowasema wenzao kwa majina kwenye media, kwa maana ya waandishi wa habari kwenda kuwasema kwamba si umekuwa chawa, unamtaja na jina, pia na yenyewe sio sawa. Sababu gani? Unaweza kuwa umesikia watu wamesema ni chawa, kumbe ni zuzushi au chuki tu. Alafu yule na yeye hawezi akanyamaza kwa sababu anajiona yeye sio chawa, ata react vibaya. Akireact vibaya, mwisho mnaingia kwenye matatizo. Basi watu wanaanza kusema bana, waandishi au wachambuzi wote wanazozana. Nafikiri sio wote,
Unafikiri?
sio wote.
Na hatuna chombo cha kusemea chochote hapo, akifikia mambo yakiwa hapa. Hakuna sehemu ambapo mnaweza mkakaa nyinyi mkaita jamani tuzungumze.
Ya, hiyo ni shida, hiyo ni shida kidogo, kwa sababu unajua ukiangalia kwa waandishi na nini imekuwa kama vile kila mtu anajitegemea, yuko independent, anaweza kafanya chochote, na ndio maana umeona sisi, hata sisi mfano wakati mwingine unaweza ukatukana na kakijana ukaamua wewe ukanitukana, lakini mimi nimekuwa mara nyingi naamua ukinitukana mtu kama wewe, kwa sababu najua ni mdogo wangu, na nyamaza, kwa sababu nikianza kubishana na wewe maana yake nitajishusha, tutakuwa tuko sawa kwa maana ya age na kila kitu. Kwa hiyo mimi nitanyamaza, nitaacha. Kama kuna wale watu wengine watatokea watakuambia, basi wanaweza wakasema. Mfano mtu mwingine mimi naongea naye sana, tunashauriana sana, ni Ibrahim Masud Maestro, ambaye mimi nimekuwa naye nafikiri miaka 18 iliyopita. Maestro unavyomuona mkongwe, yeye kanikuta mimi kwenye tasnia hii. Lakini bado ni mtu ambaye tunaongea sana sana sana, tukazungumza, tukajadiliana, tukashauriana, na ndio mtu ambaye nafikiri tunazungumza mambo mengi zaidi kuliko watu wengine wote. Tukaambiana bana, hii hapana, hii ndio, hapo ulikosea. Na ni vitu vya kawaida sana kwa watu kukosea, wakapata hasira, wakapata tempa, inatokea, nao ni binadamu. Kwa mwandishi naye ni binadamu, anaweza akakosea. Lakini mimi ushauri wangu, yale makelele ya barabarani, watu wote wanakuwa wanatusikia tunazozana, sio mazuri.